Na mtazamaji wa ATV Africa, kama ndo kwanza unaungana nasi, basi habari ambayo unaitizama hivi sasa ni mwendelezo wa habari zetu kuhusiana na namna ambavyo nchi jirani za Tanzania zilivyoweka mikakati ya kuweza kuifungia Tanzania mipaka yake. Na habari ambazo tulikuwa tukikuletea zilikuwa zinatoka katika idara nyeti za nchi za Afrika Mashariki ambazo zinashirikiana kwa karibu na ATV Africa, ambapo kulikuwa na mikakati ya kuifungia Tanzania kutokuwa na mawasiliano na nchi za Afrika Mashariki kwa sababu ya Tanzania kushindwa kuonyesha jitihada thabiti za kupambana na ugonjwa wa coronavirus. Na Kenya leo imekuwa nchi ya tatu kufunga mipaka yake yote inayoingia Tanzania, ikifuatia maamuzi ambayo yalishachukuliwa mapema wiki iliyopita na Zambia pamoja na Rwanda pia imechukua uamuzi kama huo. Na Kenya na Tanzania zimekuwa na mahusiano ya kiundugu na kibiashara kwa kipindi kirefu, lakini ugonjwa wa coronavirus imeanza kufanya hali hiyo kuenda tofauti, ambapo tunaeleza kwamba Tanzania inapakana na jumla ya nchi 8, lakini kuna mipaka mingi zaidi ya Kenya kuliko nchi zingine. Tanzania ina jumla ya mipaka rasmi 6 ambayo ni Horohoro, Holili, Namanga, Tarakea, Rongai, Sirari, pamoja na mipaka hiyo, lakini Kenya imeamua kufunga mipaka hiyo yote. Kwa taarifa iliyotolewa ni kwamba Kenya pia imefunga mpaka wake na Somali, na hatua hii inatokana na maambukizi ya ugonjwa wa coronavirus COVID-19, ambapo Kenya inaeleza kwamba madereva wanaosafirisha mizigo, madereva malori wanaotoka Tanzania kuingia Kenya, zaidi ya madereva 25 wamebainika kuwa na ugonjwa wa coronavirus COVID-19 baada ya kupimwa katika mipaka mbalimbali ya nchi hiyo. Mtazamaji wa ATV Africa, utakumbuka kwamba Zambia ilikuwa ni nchi ya kwanza inayopakana na Tanzania kufunga mipaka yake, lakini pia Rwanda naye inachukua hatua kama hiyo. Nchi nyingine ni Uganda, Burundi, Rwanda, Congo na Malawi pamoja na Mozambique. Hizi ni nchi ambazo zinapakana na Tanzania na tayari zimeshatangaza hatua ya kufunga mipaka yake. Mtazamaji wa ATV Africa, kama ndo kwanza unaungana nasi, unaweza ukasubscribe kwenye ukurasa wetu, ukalike, ukacomment na ukashare ili tuweze kuwa karibu na wewe zaidi. Karibu sana katika mtazamo habari zetu.